فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na fiqh sunna, na inshallah tunaingia katika sehemu ma yahrumu ala aljunub, mambo ambayo ni haramu kufanywa juu ya mtu ambaye ana janaba. Ma yahrumu ala aljunub, yaliyo haramu kufanywa na mtu ambaye ana janaba. Yahrumu ala aljunubi ma yati, yanaharamika juu ya mwenye janaba haya mambo yafuatayo hawezi kuyafanya mpaka akoge, ndio anaweza kuyakabili. La kwanza, as-sala, ni swala. Hawezi mwenye janaba kuswali mpaka ajitahirishe kwa josho maalum ambalo josho hilo anuie moyoni mwake kwamba yeye anaondosha hadathi akbar, hadathi kubwa. Na baada ya kunuia ni kujieneza maji mwili mzima kama tutakuja kueleza baadaye. Jambo la pili, atawafu, ni kutufu kwenye Kaaba, yani kuzunguka nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Kutufu al-Kaaba ndiyo tahiyatul masjid ya nyumba ile. Akifika mtu pale kwanza akiwa yeye ni haji au akiwa amekusudia ibada ya umra, au basi ameingia msikitini tu pale Baitul Haram, labda yeye ni mkazi wa pale tu au mwingine, akifika kwanza, jambo la mwanzo anatakiwa kutufu Kaaba. Na kutufu maana yake ni kuizunguka Kaaba mara saba. Katika mara saba hizo kwa wanaume ni sunna mara tatu kufanya mwendo haraka haraka kidogo, unakaribia kama kukimbia mwendo wenyewe. Mara na mizunguko minne iliyobakia atakwenda mtu polepole. Hiyo ndiyo tahiyatul masjid al-Kaaba. Alafu anasogea mtu pahala panapoitwa makamu Ibrahim, anaswali pale rakaa mbili. Hiyo ndiyo kiamkio cha msikiti, kama alivyosema Bwana Mtume sallam, akiingia mmoja wenu msikitini, idha dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, asikae kwanza mpaka asali rakaa mbili. Basi tahiyatul masjid al-Kaaba ni kutufu kwanza mara saba na kuswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim. Jambo hili la kutufu al-Kaaba hawezi kulifanya yule ambaye ana hadathi kubwa, imekuwa ni wajibu juu yake ajitahirishe kwanza, alafu ndio atufu Kaaba. Waqad taqaddamat adillatu dhalik, na kwa hakika zimetangulia dalili za hayo ya kwamba hawezi kutufu mtu al-Kaaba mpaka awe tahir. Tuliwahi kutangulia kusema mambo hayo fi mabhathi ma yajibu lahu alwudu, katika uchambuzi wa mambo ambayo yanawajibisha Udhu upatikane ili yatendwe. Huko nyuma tulikopita katika mambo hayo tulizungumzia vile vile juu ya kadhaa ya kwamba hawezi mtu kutufu Kaaba mpaka awe na udhu vile vile, kwa sababu kutufu Kaaba ni kama ibada ya sala, ndio tahiyatul masjid yake ile. Hawezi mtu kuzunguka Kaaba ile akiwa hana udhu. Jambo la tatu ambalo ni haramu juu ya mwenye janaba, masul mushafi wa hamlihi, ni kushika msahafu na kuchukua. Wa hurmatuhuma, na uharamu wa mambo mawili haya ya kushika na kuchukua msahafu, muttafaqun alaiha, ni jambo lililowafikiwa juu yake na maulama wote. Muttafaqun alaiha baina al-a'immati, ni jambo lililowafikiwa juu yake kati ya maimamu. Walam yukhalif fi dhalika ahadun min as-sahaba, wala hakwenda kinyume na jambo hilo yoyote katika masahaba, kwamba mwenye janaba imekuwa ni haramu kwake kushika msahafu au kuchukua. Lakini wajawazahu Daud wa Ibn Hazm, wakajuzisha kwamba anaweza kushika msahafu mwenye janaba na kuchukua. Mabwana hawa bwana Daud na Ibn Hazm wao wamejuzisha liljunub, kwa mwenye janaba, masul mushafi, kushika msahafu, wa hamlihi, na kuchukua. Bwana Daud na Ibn Hazm wamejuzisha jambo hilo au mawili hayo. Walam yara ya, na wala hakuona wawili hawa bihima ba'san, kwa yote mawili kwamba kuna ubaya wowote. Wataweka na dalili zao walizotegemea, istidlalan, kwa kuwekea dalili bima jaa fi as-sahihaini, yale yaliyokuja katika sahihi mbili, moja ya Bukhari na moja ya Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ba'atha ila Hiraql. Hoja yao ni kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipeleka kwa mfalme Hiraql au Hercules kitaban, amepeleka barua. Fihi, ndani ya barua hii kuna maandishi haya yafuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Na ikaendelea barua ila an qala, mpaka kufikia kusema Bwana Mtume aya ya Qur'ani ifuatayo: ya ahlal kitab. Maana Herakl alikuwa ni katika ahli kitab. Mtume sasa anasema nao kwa aya ya Mwenyezi Mungu, na kwa hakika kazi hiyo ilikuwa waifanye Waislamu wote, hususan wale maamir maumara. Yoyote aliyechukua nafasi ya uongozi katika ardhi hii katika Waislamu wanatakiwa warithi mwenendo huu, ni kumpelekea ujumbe rasmi yoyote kiongozi duniani na kumtaka asilimu. Ni wajibu juu ya kila kiongozi. Mtume ndivyo alivyokuwa kenda hivyo. Ndani ya barua hiyo kuna bismillahi na maneno mengine mpaka kufikia kusema ya ahlal kitabi, enyi watu wa chuo, enyi wanachuo, enyi wanachuo, enyi wasomi mliopokea kitabu cha Mungu kama mimi nilivyo. Taalau, ikiwa ni hivyo basi njooni ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, kwenye lile neno ambalo linatuweka sawa sisi wanachuo, sisi na nyinyi. Ujumbe wangu mimi nakutakeni mje ili tuwe sawa sawa, alla na'buda, ya kwamba sote Kwa mujibu wa maelezo yaliyomo katika kitabu, hatutakiwi sisi kumwabudu mwingine illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wala nushrika bihi shay'a, na wala tusimshirikishe yeye na chochote, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban, na wala wasichukue baadhi yetu kuwafanya baadhi ya wengine kuwa ndio waungu, min dunillah, badala ya Mwenyezi Mungu. Fa in tawallaw, ikiwa watapuuza agizo hili baada we Muhammad kuwaita hivyo, fakulu, nyinyi Waislamu semeni waziwazi, ishhadu, shuhudieni basi walimwengu nyote, bi anna muslimun, kwamba sisi ni wanyenyekevu, sisi tumesalim amri kwa Mola wetu kwa itikadi hiyo ya kwamba hatumwabudu mwingine ila yeye, na kwamba hatutakiwi kumshirikisha na chochote. Aya hii inapatikana katika sura Ali Imran kwenye aya nambari 64. Sasa ilipokuwa Mtume kaandika barua kwa kumpelekea Herakli, si Muislamu Herakli, bali ni mwanachuo, na anawapelekea ujumbe huu kwa sababu wanachuo wakati huo hawakufuata tena maagizo ya kichuoni yaliyokuwemo sahihi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, wamekwisha kuyageuza. Sasa wanafuata matamanio ya nafsi zao tu. Mtume kaletwa maksudi ili kuwarejesha watu katika uongozi wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana akampeleka barua ile, akamtia bismillah na aya ya Qur'an. Qala Ibn Hazm, hapa sasa ndipo walipoegemeza dalili hawa kina Ibn Hazm na Daudi walipojuzisha kwamba inajuzu mwenye janaba kushika msahafu na kuuchukua. Wanasema hivi, anasema Ibn Hazm, fahadha Rasulullah, basi huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia. Ba'atha kitaban, amepeleka kitabu, wa fihi hadhihi al-aya, na ndani yake barua hiyo mna aya hii, ila nasara, anawapelekea manaswara, waqad ayqana annahum yamassuna, na ameyakinisha kwamba wao watakishika kitabu kile, hadha alkitab. Lakini jamhuri inawajibu hawa kina Ibn Hazm na kina Daud, wao wameegemea kwamba mtume kapeleka barua kwa wasiokuwa Waislamu na kati aya Qur'an ndani yake, huku akijua kwamba wataikamata barua ile waisome namna aya ya Qur'ani. Ina maana kwamba asiyekuwa Muislamu yeye anakuwa si tahir, tohara haipati ila awe ni mtu mu'min aliyemwamini Mwenyezi Mungu imani sahihi. Asiyekuwa Muislamu siku zote na janaba, yeye si tahir. Na ndiyo maana kwenye kisa cha juzi cha yule Thumamata al-Hanafi tuliposoma kwamba indama aslama, aliposilimu mtume kamwamrisha akoge, kwa sababu anapotoka huko anatoka kwenye uchafu tu, hakuwa tohara. Aliposilimu kamwamrisha akoge na aswali rakaa mbili kwanza pale, kisha mtume akasema ya kwamba laqad hasuna islamu akhikum, kwa hakika kumekuwa kuzuri sana kusilimu kwa ndugu yenu. Kwa hivyo wao kina Ibn Hazmi wameona kwamba madhali aliyekuwa si Muislamu ambaye si tahir anapelekewa aya za Qur'ani anakamata, wakaona kwamba Muislamu aliye tahir anaweza kabisa kushika msahafu na kuchukua. Lakini jamhuri ya ulama, jamhuri maana yake maulama wengi, majority ya wanavyuoni, wa ajaba aljamhuru an hadha, wakajibu wanavyuoni wengi kuhusu dalili yao hii hawa kina Ibn Hazm, wakasema hivi bi anna hadhihi risalatun, ya kwamba hii aliyopeleka mtume kwa Herakli ilikuwa ni barua, ujumbe maalum.
Wala mani' min massi mashtamalat alayhi min ayatin min alquran. Jamhuri inasema kwamba alichokipeleka Mtume kwa Hirakli ni barua, na wala hakuna kiziwizi cha kugusa kitu ambacho kimeandikwa ndani yake ikawa kimekusanya juu yake na aya za Qur'ani mbili tatu, karasail, kama hizo risala, yani barua, wa kutubi tafsir, na vitabu vya tafsiri, ndani yake utakuta na maneno ya binadamu na aya mle, wal fiqhi, na vitabu vya fiqhi kama hii Fiqh Sunna ni kitabu cha fiqhi, lakini ndani yake mna aya za Qur'ani, wa ghairiha, na vitabu vingine mbalimbali. Fa inna hadhihi, kwa sababu vitu kama hivi la tusamma mushafan, haviitwi msahafu, wala tathbutu laha, wala haikuthibitisha, hakuna jambo lilothibiti kwa vitu kama hivyo, hurmatihi, uharamu wake. Jamhuri ndivyo ilivyojibu hivyo. Lakini bila shaka wewe msomaji fahamu kwamba kuna baadhi ya maulama wamejuzisha kushika msahafu na kuchukua kwa mwenye janaba, na uitambue wapi wameegemea. Hoja yao ya kuegemea ilikuwa ni ile barua aliyoandika Mtume, ndani yake mna aya za Qur'an. Na pia uelewe hitilafu iliyopo Jamhur inapowarudi wale wamewarudi kwa namna gani, maneno gani, halafu unajipima na wewe vile vile unaelekea upande gani. Na mlango wa kiasi, yani kutumia mturai, kujitahidi kwa nia nzuri, ikawa juhudi yake anailenga kusimamia kwenye dalili, ama ni Qur'ani au mwendo wa Mtume, basi kwenye juhudi kama hiyo mtu kama anasibu huwa anapata thawabu mara mbili, thawabu ya kule kusibu na thawabu ya kujitahidi. Na yule ambaye amejitahidi kisha akakosea, yeye Mwenyezi Mungu anamlipa thawabu mara moja ya kule kujitahidi. Kule kukosa imekuwa ndo binadamu na sio madhumuni yake kukosea ilikuwa. Sasa yoyote aliyesibu katika hawa, Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu mara mbili, na yule ambaye hakusibu atalipwa thawabu na Mwenyezi Mungu mara moja. Lakini tukisonga mbele tutakuwa tunakutana na dalili kadha wa kadha zitakazotupa mwelekeo utakaokuwa unakurubia zaidi kwenye haki. Tukienda mbele utaanza kuona kina Daudi wale na Ibn Hazmi ndio waliosimama katika hoja, au jamhur ila wajibu vile ndio katika hoja. Tutakuwa tunaona dalili moja baada ya moja. Jambo la nne katika ambalo ni miongoni mwa mambo yaliyo haramu kufanywa na mwenye janaba, qira'atul Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Hapo tulipopaacha palikuwa ni kushika msahafu na kuuchukua. Sasa tunakwenda katika kuisoma Qur'ani. Yahrumu ala aljunub, inaharamika juu ya mwenye janaba an yaqraa shay'an, kusoma chochote, min alqur'ani, katika Qur'ani chochote, manake hata aya moja. Hivi ndivyo ilivyosemwa inda aljamhur, mbele ya maulama walio wengi, majority. Na kama kuna wengine wameona vingine, basi ni kidogo. Jamhur imeegemea kwenye hoja hii ya kuwa ni haramu kwa mwenye janaba kusoma chochote kwenye Qur'ani. Hoja yao walioegemea li hadithi Ali radhiyallahu anhu. Hoja ya kwanza ni hadithi ya Sayyidina Ali, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu kana la yuhjibuhu anil Qur'ani shay'un laysa aljanaba, Alikuwa hakuna jambo linalomzuilia yeye kuhusu Qur'ani kitu chochote isipokuwa janaba tu ikimzuilia kusoma Qur'ani. Hoja ya kwanza walioegemea jamhuri. Hadithi hii rawahu ashabu sunani, wameisimulia watu wa sunna, wasahahahu Tirmidhi, na akaisahihisha Tirmidhi wa ghairuhu, na wengineo. Qala al-Hafidh fi al-Fath, akasema Imam Hafidh ndani ya kitabu chake alichokiita al-Fath ya kwamba hadithi hii ya Sayyidina Ali iliyosema ya kwamba mtume alikuwa hakuna jambo lolote linalomzuilia na Qur'ani isipokuwa janaba, amesema Hafidh kwenye kitabu chake cha Fath ya kwamba wadha'afa ba'dhum ba'd ruwati, wamedhoofisha baadhi ya hawa mawani wanavyuoni, kuwadhoofisha baadhi ya wasimuliaji wake hadithi hii, kwamba si watu walikuwa kawiyu. Lakini walhaqu, anaendelea kusema huyu Hafidh, jambo lilokuwa la haki, annahu, ya kwamba hadithi hii min qubaili lhasan, iko karibu na kwamba ni jambo jema, yasluhu lilhujjati, inafaa kabisa kulisimamishia ikiwa ni hoja hii. Dalili ya pili walioegemea jamhuri ya kwamba ni haramu juu ya mwenye janaba kusoma Qur'ani, mbali ya hiyo hadithi Sayyidina Ali. Dalili ya pili, wa anhu, na kutokana na yeye vile vile Sayyidina Ali tena radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama tawaddaa, nilimuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu akitawadha. Thumma, kisha baada ya kutawadha, qaraa shay'an min alqur'ani, alisoma kitu katika Qur'ani, ikiwa aya moja, ikiwa aya mbili, ikiwa sura. Thumma qala, kisha mtume akasema, hakadha, hivi ndivyo inavyofaa, liman laisa bijunubin, kwa yule ambaye hana janaba. Fa amma aljunub, ama yule ambaye ana janaba, fala, haifai kwake kusoma Qur'ani wala aya, hata aya moja. Dalili ya pili inayoonyesha kwamba jamhuri imeegemea kwamba ni haramu ya mwenye janaba kusoma Qur'ani, yani chochote, hata aya moja. Kwa hii kauli ya Mtume siku hiyo tawadha, Sayyidina Ali anamuona pale, baada ya kutawadha Mtume akasoma kitu katika Qur'ani, kisha akasema hivi ndivyo inavyofaa kwa mtu ambaye ana janaba, ama mwenye janaba haimfalii hata aya moja. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Ya'la, ameisimulia Ahmad na Abu Ya'la, wa hadha lafdhuhu, na tamko la hapa hili tamko lake Abu Ya'la, kama hivi ndivyo alipopokea yeye. Wa qala al-Haytami, na akasema Haytami, rijaluhu, watu wake waliopokea hadithi hii, mawthuquna, ni watu ambao madhubuti sana. Qala Shaukani, halafu sasa hapa Imamu Shaukani akasema kwenye kitabu chake alichokiita Nail al-Awtar, akasema fa in sahha hadha, ikiwa itasihi hadithi hii ya pili ya Sayyidina Ali, basi salaha lilistidlali bihi, imetengeneza kabisa hoja ya kuwekea dalili hadithi hiyo ala tahrimi, kuwa ni haram kabisa kusoma Qur'ani hata aya moja kwa mwenye janaba. Hadithi hii ya pili, maana Mtume katia kitu muhuri pale, fala walau aya, hapana hata aya moja. Shaukani anasema hii sasa kama itasihi hadithi yake ni sahihi kabisa, basi bila shaka hii ndiyo inayofaa kutiliwa hoja kwamba ni haramu. Ama alhadithu alawwal, anaendelea Shaukani kusema, ama ile hadithi ya mwanzo ya Sayyidina Ali kasema kwamba Mtume alikuwa hakuna jambo linalomzuilia yeye na Qur'ani isipokuwa janaba tu. Hadithi ya mwanzo ilikuwa hivi.
Anasema Shaukani, ama ile ya mwanzo falaisa fihi ma yadullu ala tahrim, hamna ndani yake kitu ambacho kinajulisha ni haram. Lianna ghayatahu, kwa sababu hadithi ya mwanzo ile upeo wake inafahamisha ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam taraka alqiraa, ya kwamba mtume mwenyewe kaacha kusoma Qur'ani, kaacha kisomo hala aljanabati, katika hali ya kuwa kwa janaba. Yawezekana ikaambiwa hiyo ni khasun kwake yeye, na yawezekana ikaambiwa kwamba wakati ule hakupenda yeye, lakini ikawa kwa watu wengine ikawa ni jambo ambalo jaiz. Hadithi ya mwanzo ile imetoa habari tu, mtume alikuwa mwendo kadha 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 kadha. Hayo ni maneno ya Shaukani, lakini unaweza vile vile hapo ukayajibu kidogo, kwani si imesemwa kwenye Qur'ani, inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwa nyinyi Waislamu kuhusu mtume wa Mungu ni kiigizo kizuri. Basi yeye anakuwa ni kiigizo, isipokuwa ije dalili qat'i, dalili ya mkato inayoonyesha jambo fulani ni khasun kwa mtume. Ama hapo itakuwa basi peke yake, asifatwe. Kama nini? Kama kuunganisha funga usiku na mchana ni khasun, kwa sababu zimekuja dalili qat'i, mtume anamkataza mtu au anawakataza masahaba, nyinyi msiunganishe, mimi naunganisha kwa sababu hii ni khasun kwangu mimi peke yangu, hapa sitaki kufuatwa hapa, kwa sababu ninapokuwa katika muunganisho huu nafunga mchana na ninaendelea mpaka usiku kucha mpaka asubuhi bila ya kuona chochote. Fa innama yut'imuni rabbi wa yasqini, ananilisha Mola wangu na kuninywesha kwa namna ambayo nyinyi mkijaribu hamwezi. Alipojaribu sahaba mmoja kujiona na nguvu, ana uwezo, akasema itakuwaje? Yeye huyu amekwisha samehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja baadaye, anapania kama hivi. Sasa sisi kwa mapenzi yake mwenyewe, takwa yake ile, akaona mimi nimejaa madhambi, taka tupa palipo, na mimi nifuate mwenendo huu. Akajaribu, ala, alipojaribu anashtukia akiyatema mate hayaruki, anateremka kidevuni, tabani, haiwezekani manake. Kishawaambia kwamba mimi bwana huwa ananilisha Mola wangu na kuninywesha. Inawezekana kama anapata mambo ya muujiza, au kwa maneno hayo ni jawami kalim, yawezekana kwamba nguvu za stamina za kusubiri njaa na kiu alizomiminiwa mjumbe wa Mungu mwingine yeyote hakupewa. Alipojaribu sahaba mmoja alishindwa kwa ukaidi wake huo. Alipofika utu uzimani, sasa ikawa mambo mengi ya ibada yanampa tabu, amekwisha jiangamiza, kajiumiza kwa kuchukua taklifu ambayo mtume shamkataza mwenyewe. Akaja akasema, laiti ningelitekeleza wasia wa mtume. Najuta sasa, nimejiumiza sana. Sasa mwisho wake unamalizika vibaya tena, hawezi kitu katika ibada chochote hakiwezi. Akatamka mwenyewe huyo bwana, laiti kama ningesikia wasia wa mtume ningekuwa pengine katika hali nyingine sasa. Sasa utaona hapo imekuja dalili qat'i kwamba jambo hilo ni khasun. Linapokuja jambo la khasun, basi mtume tena inakuwa hafatwi hapo, lakini yote mengine Mwenyezi Mungu anasema inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi kuhusu mtume wa Mungu mna kiigizo kizuri. Akishatawadha mtume au kama kumekuwa na mwenendo wa mtume, hakuna jambo lenye kumzuilia kusoma Qur'ani isipokuwa janaba, basi hiyo ni tabia ambayo Waislamu wanataka waifuate, isipokuwa kije kitu hapo kibainishe kwamba jambo hili khasun kwa Muhammad. Lakini Shaukani yeye ni mwanachuoni mkubwa, anasema ya kwamba pale inaonyesha kwamba yeye mwenyewe mtume tu alijizuilia kusoma Qur'ani katika hali ya janaba. Anasema upeo wake hadithi ile ya mwanzo, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama taraka alqira'ata hala aljanabati, alikiwacha kisomo katika hali ya kuwa janaba.
Anaendelea kusema Shaukani, hadithi kama ile kwamba Mtume alikuwa kuna jambo la kumzuilia kisomo cha Qur'ani isipokuwa katika hali ya janaba, anasema hadithi kama ile la yasluhu mutamassikan lilqiraati, haifai hata kushikamana na jambo la kuchukiza, hata jambo kuambia kwamba linachukiza haifai kutiliwa hoja hadithi ile. Anasema Shaukani, fakaifa yustadallu bihi ala tahrim, basi vipi itachukuliwa kwamba ni hoja mpaka iwe ni haram kabisa? Hadithi yenyewe ikiwa ni kitendo ambacho yeye mwenyewe Mtume tu alikuwa hakuna jambo lenye kumzuilia na Qur'ani isipokuwa janaba. Anasema kitu kama kile katika mambo aliyoyasoma wao katika mambo ya usulul fikri, anasema la yasluhu, hakifai hata mutamassikan lilkarahati, kushikamana hata kuambiwa jambo hili la chukiza. Fakaifa yustadallu bihi ala tahrim, basi vipi itatelewa dalili kwamba ni jambo la haramu? Intaha. Shaukani anasema maneno yake yameishia hapo, yani anakusudia hapo hawezi kupata mjadala na mtu mwingine, kwa sababu usul fikri ndivyo wanavyosema hivyo. Wa dhahaba al-Bukhari, na akaenda kwenye rai Imam Bukhari wa Tabarani, pamoja na Tabarani, wa Daud wa Ibn Hazm, pamoja na wale wawili tulioacha nyuma waliojuzisha kushika msahafu na kuchukua kwa mwenye janaba, wameingia tena hapa safari hii na Daud na Ibn Hazm hawa pamoja na Bukhari na Imamu Tabarani wamekwenda ila jawazi alqiraati liljunub, hata kujuzisha kisomo cha Qur'ani kwa mwenye janaba. Mbali kule kushika msahafu na kuchukua, wameingia tena kina Daud na Ibn Hazm hapa, hata kusoma Qur'ani wamejuzisha kwa mwenye janaba. Qala al-Bukhari, Imam Bukhari asili ya kuwemo katika orodha hii ya kujuzisha amesema hivi. Qala Ibrahim, amesema mwanachuoni Ibrahim, la ba'sa, hapana ubaya, an taqra al-haidu al-aya, kusoma mwenye hedhi aya ya Qur'an. Ibrahim amesema hivyo. Na isitoshe, walam yara Ibn Abbas, na wala hakuona Abdullah ibn Abbas bilqiraati liljunubi ba'san, kwamba kisomo kwa mwenye janaba hakuona ubaya wowote Ibn Abbas. Hoja yao nyingine hiyo. Pia hoja ya tatu, wakana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mungu, yadhkuru llaha ala kulli ahyanihi, akimtaja Mwenyezi Mungu juu ya hali zake zote. Hali zake zote maana yake akiwa tahir, akiwa mujni, basi Mungu anamtaja tu. Hapo wanavyuoni wengine umeona kumtaja Mungu ni kitu kingine na kusoma maneno ya Mungu kitu kingine. Wanabaki pale pale kwamba ni uharamu kwa mwenye janaba kusoma Qur'ani, hususan kwa kutegemea ile kauli ya Mtume, ama mwenye janaba fala, asisome wala aya wala aya moja. Qala al-Hafidh ta'liqan ala hadha, akasema mwanachuoni al-Hafidh kwa kuning'iniza juu ya haya, lam yasihu inda al-musannif, anasema kwamba haikusihi mbele ya mtungaji wa kitabu cha hadithi sahihi, yani al-Bukhari, anamkusudia Bukhari, haikusihi kwake shay'un, chochote min al-ahadithi al-warida, miongoni mwa hadithi zilizokuja fi dhalika, kuhusu jambo hilo. Ai, yani hakikuja kitu fi man'i al-junubi, katika kumzuilia mwenye janaba wal haid na mwenye hedhi min alqiraati, kwenye kisomo. Alafu anasema wa in kana majmu'u ma warada, ijapokuwa mkusanyiko wa kauli zote zilizokuja za hadithi fi dhalika, kuhusiana na kuharamisha kwa mwenye janaba kusoma Qur'ani, anasema takumu bihi alhujja, japokuwa kwamba kauli hizo zinaweza kusimama kuwa ni hoja inda ghairihi, mbele ya watu wengine ukimwacha Bukhari, lakini Aktharuha, nyingi ya kauli hizo zenye kumharamishia mwenye janaba kusoma Qur'ani, nyingi ya kauli hizo qabilun litawil, zimekuwa zinakabiliana na upande wa ta'wili, yani zile tafsiri hii na hii na hii na hii. Mahala kama huu kwa hakika anapata kidogo usumbufu talibul ilm kuona akwali za watu wenye kutegemewa. Ibn Abbas sio maskhara, ni hibrul umma, ni kama wino wa kutumia ilmu kwa umma wa Islam. Ibn Abbas kaombewa dua na Mtume bwana, Allahumma faqihuhu fi dini wa'allimhu at-ta'wila wat-tafasir. Mwenyezi Mungu mfahamishe dini kijana huyu na umfundishe taawili, migeuko ya maneno ya Mwenyezi Mungu, hakika yake, wa tafasir, tafsiri sahihi mpe yeye. Kwani ninamuona nafaa sana kuwa ni chombo cha kusambaza uwito wako Mwenyezi Mungu kwa viumbe wengine. Kwa hivyo pahala anapoingia mtu kama Ibn Abbas hivi sio pahala pa mchezo, panakuwa pazito kwa sababu kama hizo. Mahala kama huu akifika mtu ambaye atafuta elimu maskini anapata usumbufu kuona kwamba wanabishana watu wakubwa wakubwa. Zimekuja riwaya kule zinaonyesha Mtume kakataza hata aya moja some Qur'an. Halafu wanaingia kama watu kina Bukhari na kina Ibn Abbas na hivi na hivi, ajuzisha. Talibul ilmi anapata tabu, lakini juu ya kupata tabu yake aelewe kwamba amemiminiwa rehma na Mwenyezi Mungu kuweza kujua tofauti ya rai ya mtu ilivyo. Unaipima kutokana na wapi ameegemea, wewe kwako unapata kupanua lile bongo lako na kuweka uwanja mkubwa sana taaluma, kuliko kama ungefinywa pahala ukawekwa pahala padogo unakijua kitu kimoja tu, iwe unaelewa huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, kasema hivi. Si kama ni jambo zuri lile, lakini lile jambo linakufanya wewe utawanye ubongo wako sana. Mwisho wake sasa ni kwamba si vyema kukamata watu ushindani wakashindania upande mmoja wowote katika pande mbili hizi, ila wanapofika mahali kama huu ni kubainisha kama ilivyo, fulani kasema hivi na kategemea dalili kadha, na jamhuri imesema hivi imetegemea dalili kadha. Mwachie mwenyewe mtu atizame uzito wake ulipo muwafiki, afanye anavyoona, na sio kumchukulia mtu amri ukataka kumlazimisha vile ambavyo pengine umeona wewe ndio sawa zaidi. Ila kwa yote hayo yalivyo, tunarudi kwenye aya za Qur'ani sasa, ili kumpa mtu pahala pa kutegemea asimame pazuri. Mwenyezi Mungu amesema hivi, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, na yoyote mu'min mwenye kutukuza mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyawekea kama ni alama ya kutukuzwa yeye. Kwa mfano msikiti ni pahala pa kuabudu Mungu, sio? Basi Mwenyezi Mungu ameamrisha fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fi. Akitukuza mtu msikiti akaunadhifisha ukawa safi, hataki uchafu mle, akawa akiingia ndani mle hazungumzi maneno ya kidunia ovyo ovyo, anaingia kwa kazi maalum, anafanya ibada zake, anasoma Qur'ani, anafanya hivi, anafanya hivi, anatukuza, anaheshimu msikiti. Au pahala kama Baitullahil Haram akapaheshimu mtu sana. Na vile vile kitabu cha Mungu, hakuna maneno yaliyo bora zaidi kuliko maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweka mfano wa maneno yake kulinganisha na maneno mengine kama Mwenyezi Mungu mwenyewe na viumbe wake, tofauti iliyopo baina maneno yake na maneno ya watu wengine. Kalamullah al-Qadim. Sasa Muislamu kwake kuyapa heshima maneno yale na kile kitabu chenyewe cha Qur'ani ambacho kimekusanya maneno yale, akawa yeye anakifanyia tawadhu, hakiweki pahala ovyo, anakiheshimu sana, anaogopa hata kuweka chini kwa daraja yake kilivyo kitabu. Na ikawa wakati anapoweka vitabu vyake pengine nyumbani, anahakikisha kwamba Qur'ani iwekwe juu kuliko vitabu vingine mbalimbali. Sha'air Allah, mwenye kutukuza alama, mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ya kuabudiwa yeye, fa innaha min taqwa alqulub, kwa hakika unakuwa ni uchamungu ndani ya moyo. Ile takwa inakuwa imeota mizizi ndani ya moyo. Na katika aya nyingine imekuja Waman yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbih, na mwenye kuyaheshimu akayatukuza mambo mbalimbali ambayo ni matukufu ya Mwenyezi Mungu, katika hayo ni kitabu cha Mungu vile vile, hurumati llah. Anasema Mwenyezi Mungu fahuwa khairun lahu inda rabbih, kufanya hivyo ni bora kwake mbele ya Mola wake. Sasa kwa hali kama hiyo, Muislamu anapata kitu maalum hapo, anaweza akaingia katika upande wa wale walioharamisha kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba kutokana na kule kuiadhimisha Qur'ani yenyewe, kuitukuza Qur'ani, kuipa haki yake. Sasa akajihisi kwamba huyu mwenye janaba huyu katika sunna zimekuja, hata akitaka kula chakula riziki kile atawaze kwanza udhu, nini maana yake? Na kwamba yeye ametengwa kufanya ibada, hawezi kuswali, hawezi kutufu Kaaba, na halafu kwenye swala mtu huwa anaisoma Qur'ani. Sura al-Fatiha ni Qur'ani, tena Qur'ani yenyewe ni kubwa zaidi kuliko maneno mengine, aya nyingine. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim, sisi tumekupa aya saba zenye kurejewa rejewa kila wakati kwenye swala, na hiyo ndiyo Qur'an tukufu. Imemzuilia mtu asipande kwenye mswala wake akiwa na janaba kusema Allahu Akbar, akisha akafanya ibada ya sala ile. Katika nafasi kama hizo ndipo unapoona bora nirejee nyuma niingie kwenye kuiadhimisha Qur'ani bwana, nisiiguse, nisichukue katika hali ya kwamba mwili wangu mchafu. Janaba hili limekuja katika sunna za Mtume, mtu afanye hima kuliondosha, na mwendo wa Mtume ilikuwa ni hima kuliondosha, isipokuwa akiwa taabani, kama baridi kali na kama naumwa, hawezi kukoga siku ule ule. Baada ya kutenda kitendo, basi angalau atalala na udhu, angalau kuonyesha kwamba si vyema kuwa na mwili mchafu ule. Pia akasema kwamba kwenye nyumba ambayo watu hawafanyi hima ya kuondoa janaba upesi upesi, inakuwa ni nyumba ambayo mashetani wanaichezea sana na malaika wanakimbia. Chanzo cha kuichezea nyumba ile mashetani ni kwamba malaika hawapendi mwili ule mchafu, kwa hivyo huwa wanahama, wanakimbia kwanza kwa muda ule, na nyumba wakishakimbia malaika, ina maana wanaingia mashetani. Kinyume chake ni kwamba sasa mashetani wanaitana, halumu, njoni, nafasi iko wazi sasa hapa. Viumbe hawa wanakaa na mili michafu michafu hii, inakuwa wana nafasi pale. Unakuja unayakusanya haya mambo mpaka unafika pahala unasema bora nitukuze kitabu cha Mungu. Kwa upande wa pili sasa tunakuja kwa wale ambao wamejuzisha kusoma Qur'ani mwenye hedhi, kushika msahafu na kuchukua na kusoma Qur'ani vile vile, hakuna ubaya wowote. Tunaweza tukayatumia tena maneno yao au rai zao zile inda dhuhuri alhaja, wakati inapotokezea haja. Sasa haja namna gani? Mvua inanyesha, kitabu cha Mungu kiko pahala kitaroa, hakuna mtu yoyote atakayepita pale ukamtuma kwamba kanichukulie msahafu ule pale ondolee. Kwa hali kama ile, kwa kuwa kitateketea kitabu kile pale, imekuwa tena inda dharura yurtafa'u alahkam, unakwenda kuonyesha msahafu mara moja, na kwa sababu angalau unafanya vile kwamba wako na watu wakubwa wakubwa kama Ibn Abbas wamejuzisha kushika kusoma. Mwanamke yuko kwenye examination, kwenye mtihani, ana pepa maalum, na huwezi kuwaambia maexaminer ya kwamba mimi mwili wangu mchafu, niwekeeni siku zangu baadaye nifanye mtihani. Siku zilizopangwa za mtihani ndo zile zile. Miaka yote mtu aliyoitupa sasa, jua, mvua, dhiki na furaha, amesoma mpaka siku ya mtihani pale, anaikabili pepa ya dini, mwili wake mchafu ghafla, na pengine kuscore marks zenyewe inategemea atapasi vipi kwenye Qur'ani, ndipo ende mbele zaidi, afanikiwe zaidi. Kwa dharura kama hii, akitakiwa asome aya atasoma, akitakiwa aandike aya pale ataandika, atajibu masuala, na kwamba kuna watu wakubwa wakubwa kama kina Ibn Abbas wamejuzisha mambo yao.
Huo ndio uwanja wa kutumiwa na wenye kuondosha mapambano. Manake wengine ushakuta fatwa kama hizi huwa tena wanaanzisha mjadala tena, munakasha. Mwenye janaba, mwenye hedhi anaweza kabisa kabisa. Hii uwanja kama ule si mzuri kuutumia. Halafu kinakuja kipote kwa kinaelekea huku kipote, timu inakwenda upande huu, timu nyingine upande huu, halafu watakuja kuingia halafu kwenye ile kauli ya Mtume iliyosikitisha sana kugawika Waislamu kwenye vipote mbalimbali, pale aliposema iftarakat yahudi ya kwanza ala 71 firqa, wametofautiana Yahudi kwenye vikundi 71, wa kulluha fi nari, na vyote hivyo vinaelekea motoni bwana. Wa iftaraqat an-nasara, na wakatofautiana manasara ala 72 firqa, kwenye vikundi 72, vyote motoni. Wasatafaraqu ummati, na watakuja kufarikiana umati wangu vile vile ala 73 firqa, kwenye vikundi vipitavyo 73, wa kulluha fi nari, vyote vitaingia motoni isipokuwa kimoja peke yake, kile ambacho ma ana alaihi, mimi nimekuwa juu yake kwenye kundi kile. Sasa kwa kuogopea hilo, ule ushindani hapo tena ndio uepukwe. Zile kauli zile unathibitisha, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, na kaegemea hivi, lakini kuanzisha timu pale kwamba wengine wachukue madhhabi pale, hiyo ni hatari katika dini. Isije ikawa tena kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila timu, kila kikundi kwa yale walionayo wanafurahia na kuona wenzao wale makafiri labda hivi na hivi. Hatari.